Nilikuwa niko na shida, maana sijui kama ni ako hai ama amekufa, na ndio ninaomba Mwenyezi Mungu amjalie neema. Sijui nimwambie na nini, ila afungue macho yake na aone hii si jambo la ukawaida yenye anafanyia watoto wake ama watoto wa nchi yake.
So tulikuwa tunaomba tu muweze tu kutuachilia mahali yuko, tuweze kuwa na furaha kama familia. Tunampenda, ni kijana mzuri.
Sisi kama mawakili wake, akipatikana hai tutaachana na hiyo kesi, lakini tunaomba serikali, na mimi napenda kukubaliana na Justin Muturi ambaye ni waziri kwa serikali ya Kenya, ambaye alikuwa spika wa Kenya, ambaye alikuwa mkuu wa sheria Kenya, na mtoto yake akashikwa bila hatia, na alipofuata sana mtoto akaachiliwa. Ninataka kukubaliana naye, mambo kama haya hayafai kuwa kwa hii nchi, hayafuati sheria, na hata kama serikali itazidi kuendelea na mambo kama haya, hatuna budi kuwasilisha mashtaka kwa Koti Kuu ya Dunia tuhakikishe ya kwamba haki imetendeka kwa wananchi wa Kenya.